Tanda katika mitaa humu nchini kufuatia mashambulizi ya mara kwa mara yanayodaiwa kufanywa na magenge maalum. Wafanyabiashara katika soko la Kayonga, kaunti ya Kisumu, wamelalamikia pakubwa kuhangaishwa na genge la wahalifu linalofanya wizi. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Elizabeth Atieno, ni kwamba waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen ametoa onyo kali kwa wanaofanya uhalifu huu.
Penina Kibe Mbutia ni mjane aliyegubikwa na wingu la huzuni na majonzi baada ya mumewe Mbutia Mwangi aliye na umri wa miaka 42 kufariki katika njia tatanishi baada ya kudungwa kisu na wanaodaiwa kuwa kundi la genge siku ya Jumamosi tarehe 18 mwaka huu katika eneo la Powerline, mtaa wa Njiru.
Condition yake haikuwa mzuri juu hata venye nilimuita hakuitika. Alistretch tu mkono hivi akanishika. Injury alikuwa na za kichwa hapa na hapa.
Kulingana na Penina, marehemu Mbutia alishambuliwa alipokuwa katika harakati ya kuelekea nyumbani kutoka kwenye chama eneo la Ruiru, ila katu hakufika nyumbani, na hapo ndipo Penina alipoanza kumtafuta na kumpata siku ya Jumapili saa 1:30 asubuhi akiwa katika hali mahututi.
Nilipompata hapo kama amelazwa hapo chini, hakuwa na simu, lakini alikuwa amejaa damu uso yake yote, ungemjua juu uso ilikuwa imefura, kichwa ilikuwa na damu na nguo. Simu hana, but tulikuwa tunaipiga inachukuliwa, lakini hakuna mtu alikuwa anaongea.
Alikimbizwa hospitalini na kufariki siku ya Jumanne akiwa anapokea matibabu.
Tukiambiwa tu tungoje ndio anini aamke ndio apelekwe kwa theater. Unfortunately hakuamka, tukaambiwa ameaga.
Inadaiwa kuwa Mbutia alizuru klabu hii na hapo ndipo wahuni hao walipomfuata na kumshambulia wakimwibia kila alichomiliki wakati huo. Wakazi wa mtaa wa Njiru, kaunti ya Nairobi, sasa wameibua hofu kuhusu visa vya utovu wa usalama ambao umekuwa mwiba.
Insecurity ya pikipiki, na pia kuna watu wanatembea kwa miguu na kuangamiza hawa watoto wakienda shule na kupelekwa, wazazi wakitoka wakienda kazi.
Na katika kaunti ya Kisumu, hii ndiyo hali halisi katika soko la Koyango, eneo la Magadi. Wafanyabiashara hapa wakikadiria hasara kubwa kufuatia wizi wa mara kwa mara, huku kisa cha hivi punde kikiwa kile cha kuvunjwa kwa maduka zaidi ya matano katika mtaa wa Magadi, ambapo wezi hao wanadaiwa kuiba bidhaa zenye thamani ya shilingi 200,000 chini ya siku mbili.
Wizi wanakuja wanavamia duka, wanachukua kila kitu, hakuna kitu yoyote ambayo inabaki. Na kwa sababu ya hiyo wametuleta sasa. Ukishaibiwa hivyo huwezi tena fanya kazi hapo, lazima uhame.
Hapa mahali tunaishi hakuna security, hata kama umeweka fence. Mahali nimeishi kuna wakati waliingia wakachukua magari za watu, wanatoa magari, particles za gari wanachukua. Hata ukiweka nguo pia huwezi wacha nje, slippers huwezi wacha nje.
Tukiangalia vile tunafanya kazi, tunafanya kazi kwa uoga. Kwanza tunashinda tukiibiwa, hatuna wakati wa kufanya kazi kwa amani. Tunafunga mapema na tunafungua kuchelewa na tunafunga mapema.
Ningeomba serikali kama wanatusikiza na wanasikia maoni yetu, watuletee security huku mtaani.
Visa hivi vikiashiria fika kuwa huenda magenge yanarejea nchini. Na haya yakijiri, waziri wa usalama Kipchumba Murkomen ametoa onyo kali kwa wanaohusika na mashambulizi na mauaji hayo kuwa mkono mrefu wa sheria utapatana nao hivi karibuni.
I have issued instructions to the Inspector General of Police to work tirelessly to make sure they track, crack down and dismantle these criminal gangs with immediate effect. Public servants, including Ngao and police officers who will be found abetting these crimes, will be sacked and charged. On the other hand, politicians or financing or benefiting from the activities of these gangs are equally culpable.
Siku ya Ijumaa wiki hii, Waziri Murkomen pia alizindua kitengo kipya cha polisi kinachofahamika kama Ngapu kitakachotumikiwa na maafisa wa usalama 6,000 ili kusaidia katika kurejesha usalama, amani na utulivu kote nchini.
Continue to pray for them.
Elizabeth Atieno, TV47, Nairobi.
Namna.